Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema, huruma na rehema nyingi ametupa kibali tumeweza kuwepo katika nyumba yake. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ni bora tukaendelea kuwepo katika miili tukiendelea kumtangaza Kristo kuliko kwenda kulala. Mtumishi ambaye anapenda kumtangaza Mungu wake atatamani Mungu ampe neema ya siku nyingi zaidi, kwa sababu kwenda mbinguni ni faida, lakini pia bado kuna kazi ambayo iko mbele yako ungekuwa umemaliza. Kwa unapopewa nafasi ya kuishi, bado na nafasi ya kumruhusu Mungu afanye mambo makubwa katika maisha yako. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kibali cha kuishi. Hatukuumbwa tuweze kukaa na kufa kwenda mbinguni. Tuliumbwa kuweza kumdhihirisha Mungu kutumia sisi kama watoto wake, yeye akitumia sisi kama vyombo kudhihirisha uweza na nguvu zake katika uso wa nchi. Kuna sababu na kusudi la Mungu katika maisha ambayo Mungu amekupa. Kwa unapoona umepewa nafasi nyingine, ni swala la kwenda mbele za Baba kusema asante Mungu kwa ajili ya uzima, afya na amani. Watu wengine wameamka leo wakiwa wagonjwa. Naomba nikwambie, hata kucha moja tu ikianza kuvimba hakuna raha. Kwa ukiona una afya njema, una uzima, una sababu kubwa ya kurudi kwenye magoti kusema Baba, asante. Mtumishi wa Mungu Suleiman katika Mithali anasema ni bora mbwa koko ambaye anaishi kuliko simba aliyekufa, kwa sababu kuna tumaini katika kuishi. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema Baba, nipe maisha marefu, kwa sababu huko nakwenda kulala, nitakusifu? Hapana. Nitakutukuza? Hapana. Niishi basi, nipe niruhusu niishi. Kuna neema, kuna baraka katika sema sitakufa, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu. Asubuhi leo tunapoenda mbele za Bwana, ninaomba tuanze kwa wimbo moja, ule tenzi namba 41. Tunapenda kuimba wimbo kwa sababu na kila kitu kuhusu Kristo wetu. Tenzi namba 41.
Safarini mwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakika Bwana Yesu ni mwema. Naomba twende mbele za Bwana sasa, na kwa pamoja kabisa tusome Zaburi ile ya 6 ikituongoza kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu na tafakari ya kwanza ya asubuhi ya leo ambao Bwana ametupa. Zaburi ya 6. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili, maana ninanyauka. Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika, na nafsi yangu imefadhaika sana. Na wewe Bwana, hata lini? Bwana, urudi uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa sababu ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakayekushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakielezea kitanda changu, na nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu ya wao wanaoniudhi. Ondokeni kwangu nyinyi nyote mtendao maovu, kwa kuwa Bwana amesikia sauti ya kilio changu. Bwana amesikia dua yangu. Bwana atayatakabali maombi yangu. Adui zangu wote wataibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafula, wataibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mambo makubwa matatu kutokana na Zaburi ambayo tumeisoma. Naomba tuketi. La kwanza ni kwamba Mungu ana hasira, lakini unaweza kumwomba Mungu asikukemee bali akusaidie. Kwa usiogope hasira ya Mungu. Inawezekana umetenda mambo ambayo ni mabaya. Kuna wakati Daudi alitembea na mke wa mtu akamuua mpaka mume wake anaitwa Uria. Hasira ya Bwana ikawaka na alikuwa tayari kumtoesha Daudi, lakini Mungu aligairi mabaya akamrehemu Daudi. Kwa unapofika hatua una jambo ambalo limekuwa ni gumu, inawezekana ukateleza ukaanguka kufanya jambo la ajabu, na sikushauri ufanye hivyo kwa sababu muda utakaopoteza ni mwingi sana, na maisha haya sio mafupi kiasi hicho kupata huo muda wa kufanya mambo ya ajabu. Lakini usikae kwenye ujinga, usikae kwenye uharibifu, rejea kwa Bwana. Mungu ugairi hasira na ni mwingi wa rehema. Anasema nifadhili, maana nanyauka. Ule mstari wa pili, mifupa yangu imefadhaika. Natamani mtu ambaye huwa anaongea na watu nawaambia, ukiona unapitia wakati ambao unatisha mgumu katika maisha yako, andika barua kwa Mungu, alafu nenda kwenye magoti, afuta msomee Mungu mbele yake, mwambie Baba, naleta kwako, na inaitwa petition. Unajua kisheria unaandika kitu ambacho tunakiita kama affidavit, alafu mtu anaweza kuandika written statement of defense, kujitetea kwa njia ambayo umesema, ambao ni maandiko matakatifu. Alafu unaweza kwenda na counter proposals. Anasema leteni hoja kamili mbele zangu. Unapoenda mbele za Mungu, Mungu ni Baba, lakini anahitaji ufungue kinywa umwambie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule mstari wa 5 na upendo utamani ukumbuke, anasema maana mautini hapana kumbukumbu lako, na kuzimu nani atakayekushukuru? Anajaribu kumwambia Mungu kwamba nahitaji bado kuishi. Inawezekana ameshakwambia utakufa mwaka huu. Inawezekana umeshaona ndugu zako wanakufa. Unaona kama kuna familia inataka kupotea. Mwambie Mungu, hivi hao watu wanapokwenda huko kuzimu, kuna kumbukumbu lako? Nakuomba wape maisha marefu, waepushe na njia ya mauti, wasaidie ili wafike hatua waje kutukuza na kushukuru wewe. Maisha yangu Bwana, naomba nisikatishiwe njiani, maana maandiko yamesema wazi, siku zetu za kuishi sio nyingi. Tukiwa tumepewa neema, miaka yetu ya chini kabisa ni 70, na tukiwa na nguvu tutaenda 80, tutaenda 90, tutaenda 100, lakini ni kwa neema ya Mungu. Lakini miaka 70 ni agano, ni ahadi. Kwa unatakiwa kumuomba Mungu kwamba nimesikia nina kansa, nina tatizo baya, na najua ninakufa, nasikia nina ukimwi, lakini Mungu umeniahidi, naomba neema ya kuishi. Mungu anafanya, hajawahi kubadilika, anabaki ni mwema milele. Mpendwa, wote tunasema mfano huu sio mzuri sana, lakini ndio ukweli. Kama huwezi kulia mbele za Mungu, utapata misiba mingi ili uweze kulia.
Narudia tena, kama huwezi kulia mbele za Mungu utapata misiba mingi ili uweze kulia. Kama hujawahi kufika unaomba mpaka unalia mbele za Mungu, basi misiba itakuja, kwa sababu sehemu ya kilio chako ni kwa Bwana. Mwangalie mtumishi wa Mungu Daudi anavyosema, anasema nimechoka kuugua kwa mstari wa 6, kila siku nikielekeza kitanda changu nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Anasema ninalia kama aliyefiwa na mamaye. Unapokuwa na jambo gumu kwenye maisha, Mungu sio ustaarabu. Hata mwanaume analia, mara nyingi mimi nalia mbele za Bwana kwa ajili ya mambo fulani, na Mungu ananisikia kutoka kiti chake cha enzi na kunipa rehema. Hajawahi kuniacha. Natamani kila mmoja wetu asubuhi ya leo atamani kulia mbele za Bwana kwa ajili ya jambo ambalo linamsumbua. Unapofika hatua kulia ni highest level of compassion, of feeling ambao unaweza kuieleza mbele za Mungu. Lakini mstari wa 9 anasema Mungu anasikia dua. Unapopeleka mahitaji yako mbele za Bwana, petition yako, yale maombi, hati ya madai, hati ya kilio chako na mistari ya Biblia ambayo unayo. Ngoja nikwambie kitu, ni bora uende kwa Bwana ukaomba ombi moja mwaka mzima kuliko ukawa na maombi 500 ya kupoteza muda wa kupiga upepo hewani. Narudia, ni bora ukaenda mbele za Bwana na ombi moja umeliandika vizuri kuliko ukaenda na maombi 500 ambayo ni ya kurusha tu ngumi hewani. Asubuhi ya leo Biblia inasema kwamba Bwana amesikia dua yangu na Mungu atayajibu, atayatakabali maombi yangu. Sasa namna gani Mungu anajibu? Niliwaambia watu juzi, nikasema wewe unaweza kudhani Mungu anataka kupita mlango ule kule, Mungu anaweza kupita mlango wa nyuma. Wewe unaweza kudhani Mungu anataka kupita katika njia hiyo, Mungu anaweza kutengeneza njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani Mungu anajibu hayakuhusu. Narudia, namna gani Mungu anajibu hayakuhusu. Asubuhi ya leo anamalizia mtumishi wa Mungu Daudi, anasema maadui wangu wataaibika. Sijajua adui yako ni ugonjwa gani, sijajua uko kazini kwako unapitia wakati gani, kwenye biashara yako. Maadui wamekamata miguu. Leo maadui zako wanaenda kuaibika, wanaenda kuaibika, wataenda kufadhaika, kwa sababu Bwana atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuinuke tumshukuru Mungu na kusema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema nyingi. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya rehema. Asante kwa kibali wapacho watu wako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako ni mkubwa sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wote wa jana, neema ambayo imetembea pamoja nasi hata tumeona siku ya leo. Hakika yote ni muujiza, ni baraka. Hakuna Mungu mwingine ambaye anatenda kama huyu. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo asiyebadilika. Kerindo robosa mekereba karianto roboshe rikaba kariando robosheme mekio robosa ba kariando roboseme rekaba karianto romosheme mekia rasia ndarabodema koriando robojema rikaba kariando romojabo karianto roboseme kerema rekaba kariando robojeme mekio robodema kasuanda raboke deba kasiondo robo rekaba kariando robojeme kerema rikaba kariando robojeme kereba siondo robosa rikaba kariando reba rekaba kariando robojeme mekereba siondo robosa rekaba kariando. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambao limekuwa nasi tulipokuwa tumelala usiku. Mkono wako wenye nguvu umetulinda Bwana, umetuepusha na uovu, umetuepusha na mabaya, umetuepusha na wale ambao waliinuka kinyume chetu. Tukajilaza kitandani tukaamka salama. Hakuna la kutuzinga, hakuna la kutusumbua, kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Tunakuabudu Jehova, tunakuabudu mkuu wa wakuu, mfalme uliye mwema. Asante kwa ajili ya siku njema leo. Asante kwa ajili ya neema kutupa kibali kuja nyumbani mwako. Tuseme nini mbele zako Bwana? Tunalishukuru jina lako katika jina la Yesu. Rika maswadea lekeba koriandorobojama mekereba kariandorobosa rikaba kariandorobojeme mekiorobodema kasuantereba rikaba. Asante Baba, katika jina la Yesu. Na ndipo tunaweka ibada hii mikononi mwako Bwana. Tunaomba kibali, tunaomba neema. Enenda nasi Bwana, ukaanze nasi siku ya leo, pia ukamalize nasi, mfalme wa falme.
Tembea katikati yetu Baba, ukatufundishe kile ambacho umekusudia siku ya leo, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Rike masuanda reba reka bakariando romosha riko bakariando robose beke remosa reka bakariando romoshe, katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, somo ambalo linatupeleka mbele za Baba kwa ajili ya maombi ya ibada asubuhi linaitwa Bwana ndiye mwinua kichwa wangu. Naomba tuketi tafadhali. Bwana ndiye mwinua kichwa wangu. Bwana ndiye mwinua kichwa changu wangu, au kwa jina lingine nasema nguvu ya kuinua kichwa. Nguvu ya kuinua kichwa. Mpendwa, maisha yamejaa changamoto nyingi. Anayekwambia kwamba maisha hayana changamoto ni mwongo. Ndio maana kuna watu walikuwa wadogo, walipokuwa wakubwa, walipoanza kukumbuka walivyokuwa naimba zamani sana, wanasema ni tambalale kwa Yesu tambalale, ni tambalale kwa Yesu tamba. Wakafika hatua wakawa na hasira na huo wimbo lakini uko sawa, kwa sababu ni kweli ni tambalale, kwa sababu hiyo nguvu ya kuweza kufika hiyo hatua ya kushinda milima hiyo hatuna sisi, lakini kwa msaada wa Mungu tunapokuwa watu waombaji, watafutaji Mungu, Mungu atusaidia. Ndio maana napenda ujue kwamba Mkristo katika miaka hii ambaye ana muda wa kumwomba Mungu angalau saa moja kwa siku anapigika. Narudia, Mkristo katika miaka hii ambaye ana muda wa kumwomba Mungu angalau saa moja kwa siku anapigika. Ni wanasema ni chakula, ni lonyalonya, ni chakula cha adui, ni utumbo au mchele wa adui. Vita ni kali na inahitaji Wakristo ambao wana nguvu na wanatembea na Mungu wakati wote. Ndio maana Yesu Kristo akatuambia ombeni bila kukoma, kwa sababu kinyume cha hapo kuna changamoto katika vitu ambavyo katika huduma ambayo Mungu amenitia ambavyo havina maswali. Shetani anaweza kusema jina la Yesu na ukasema naye akasema jina la Yesu. Unapotaja damu ya Yesu, unapotaja damu ya Yesu, mapepo, majina, mashetani anaogopa. Ndio maana unapoingia kwenye nyumba unamwaga damu ya Yesu, unapoingia kwenye hoteli unamwaga damu ya Yesu, unapoingia katika ofisi unamwaga damu ya Yesu. Inanena mema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana katika maisha haya kuna wakati unapita mambo yanakuwa magumu. Mwanadamu ambaye ameathirika au mambo yamebadilika, yamekuwa magumu, anainamisha kichwa, kwa anatembea huko kichwa kiko chini. Watu wengi ambao wamepita kwenye mapito, huwezi kuinua kichwa. Ukiwa kwenye mkutano, nakumbuka mwanasiasa mmoja alimuinua kiongozi mmoja katika TV, na yule jamaa anamwangalia kwa sababu anamsema za usoni. Kwa jamaa anainua kichwa, anamchungulia kama anamchungulia kiongozi, kwa sababu anaona hata aibu, kwa sababu Tanzania nzima na watu wanaangalia TV wakati wanakuona, na taarifa habari ya saa 2 inatoa taarifa. Unaathirika mbele za watu, na ndio maana tunasema siku zote ni jambo jema ku maintain human dignity, haijalishi nini. Hata kama unaweza kumshambulia mtu mbele za watu, ni busara ukamwita pembeni ukamwambia, kwa sababu unachokifanya kwa mtu mwingine watakufanyia hivyo hivyo. Kwa unapokuwa katika maisha haya, kuna wakati kichwa kinalala chini. Nimekutana na mzee mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili wa kike. Bahati mbaya wote walikuwa wanachukua gari ya baba yao, wanatoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Walipofika Chalinze, binti ambaye alikuwa anaendesha gari mdogo akawa na overtake gari tatu. Hawakufika hata nusu ya kuovertake, lori moja wakakutana nalo uso kwa uso. Kwa hakuna hata mwili unaweza kuhesabika. Tiki tiki. Alipoangalia vile alinamisha kichwa, tumaini lake limepotea. Nyumba alizokuwa amejenga nyingi kwa ajili ya watoto wake hazipo tena. Kichwa kinainama chini, moyo unakandamizwa, unahitaji mtu wa kuinua kichwa tena. Mama ambaye alikuwa amekuwa na maisha mazuri akiwa mtumishi wa benki moja, siku amekwenda hospitali akaambiwa kwamba ana kansa ya maziwa na muda wake wa kuishi sio mrefu sana, kwa sababu imeshaanza kushambulia mwili wake wote. Ana miaka kama 3.
Lakini kwa mateso makubwa. Alikuwa na gari zote, alikuwa na nyumba zote duniani, lakini aliinamisha kichwa, matumaini yakapotea ghafla, na ajui afanyeje. Wakati unapokuwa unamtegemea kiongozi fulani, umeshakutana na watu, bahati mbaya yule kiongozi akafariki au akaondolewa katika nafasi yake, wanadamu wanakuambia angalikuwapo yule, labda maisha yangu ingekuwa hivi. Kichwa kinainama, matumaini yanapotea. Unapokuwa umemwomba Mungu sana kwa ajili ya jambo fulani na ukuta hamna kinachoendelea, matumaini yanapotea. Mwanadamu akipoteza matumaini anainamisha kichwa. Lakini leo nimekuja na neno jipya kwamba maandiko yanamtaja Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo kama mwinua kichwa. Naomba tusome Zaburi 3 mstari wa 3. Zaburi 3 mstari wa 3 anasema, na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa yuko Mungu anaweza kuinua kichwa. Naomba nikwambie, yani tambua kwamba Mungu anaweza kuinua kichwa, haijalishi una kitu gani, ila anataka matumaini yako yote uyaweke kwake. Mpendwa, watu wengi walitumainia wanadamu wenye cheo, hawakuwasaidia. Mara walishangaa wamepotea. Watu wengi walitegemea wazazi wao, wakapotea. Watu wengi walitegemea fedha walizokuwa wameweka katika akaunti, akaunti zikafungwa. Watu wengi walitegemea nyumba zao, nyumba zikabomoweka. Amua leo kuweka moyo wako wote kwa Mungu. Mungu ana uwezo wa kuinua kichwa chako. Mungu hata kuacha uangalie chini milele, kwa sababu ndani yako wewe kuna mbegu ya Mungu ambayo anapenda kuitumia ili athibitishe kwa watu kwamba yeye ni Mungu. Asubuhi leo tunapoenda kuomba, ninaona kila kilichoinamisha kichwa chako kipotea katika jina la Yesu. Tunapoenda kuomba, ninaona adui ambaye amekunyanyasa kwa muda wote kuhusu ugonjwa ule, kuhusu changamoto ile, anakuachilia na unakuwa huru katika jina la Yesu. Kila nira ambayo imefungwa kwako inaenda kubomoka katika jina la Yesu. Tuinuke, tuombe. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Katika kupenda kwako ndio maana mimi nimekaa kwa amani, ndio maana leo umenileta nyumbani mwako. Ninalibariki jina lako na kutukuza mfalme wa wafalme katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba utukufu wote wa mabua ambao umekuja kwenye maisha yangu, ninaamuru utukufu huo kufa katika jina la Yesu. Naomba utukufu wa kudumu, utukufu uliokusudia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu naomba nguvu yoyote inayotafuna utukufu wangu, achilia mashiko yako, achilia njia yako, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu naomba nguvu ya kutoka utukufu kwenda utukufu ikashuke katika maisha yangu katika jina la Yesu. Katika ugonjwa huu naomba nitoke katika ugonjwa na kuingia kwenye uzima. Katika afya yangu iliyoathirika naomba nitoke katika mateso na kuingia kwenye raha katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya biashara ambayo imelala, naomba itoke kulala ikaamke na kuanza kutembea. Ninaomba kwa ajili ya promotion ambayo imezuiwa, naomba ikapate kutenguka na nikapate kupanda kwenye nafasi nyingine katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu ninaua kila nguvu inaua utukufu wa maisha yangu kwa damu ya Yesu wa Nazareti katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, sauti zozote zinazoita utukufu wa maisha yangu kutoka kwenye kaburi, ewe sauti, sikia sauti ya Bwana, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, funika uso wangu ambao adui anaupiga usiku na mchana, mpiga ananipiga, mnyanyasa ananinyanyasa, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Aina yoyote ya mishale ambayo imetumwa kwenye utukufu wangu, ewe mishale, geuka, nenda kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, mamlaka yoyote, ukuu wowote ambao unacheza mziki leo na kufurahia kuhangaika kwangu na kufurahia kushindwa kwangu, ninaomba hiyo roho ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila vita kinyume na Musa wa maisha yangu, ninaamuru hiyo vita aibika, shindwa katika jina la Yesu. Ewe utukufu wa msingi wa maisha yangu, ewe utukufu wa msingi wa maisha yangu, ewe utukufu wa msingi wa maisha yangu, uko wapi? Amka, inuka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya amri ambayo imetolewa na madhabahu yoyote na ufalme wa giza kinyume cha maisha yangu, ninaifuta amri hiyo kwa damu ya Yesu. Ninaifuta amri hiyo kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, amri yoyote ya kuzimu ambayo imetolewa kufanya niwe mbangaizaji, kufanya nyota yangu ibangaize, ninaamuru amri hiyo futika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba tumbo ambalo linakula utukufu wa maisha yangu, ninaomba Bwana, tumbo ambalo linakula utukufu wa maisha yangu, pasuka, pasuka, achia utukufu wangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, watu wowote, mamlaka yoyote, nguvu zozote ambazo zinaharibu utukufu wangu, ninaamuru asubuhi ya leo zikapate kufa na kushindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichokaa kwa kuvizia siku yangu ya utukufu ili zikaweze kuniharibia, ninaamuru hiyo mamlaka kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, mishale yoyote ya kimauti, mishale yoyote ya kaburi ambayo imetumwa kwangu, ewe mshale, rudi kwa aliyekutuma na usirudi kwangu tena kwa jina la Yesu. Wale wanaokula utukufu wa wanadamu, ninaomba asubuhi ya leo, tapika utukufu wa maisha yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, chochote kinachosumbua utukufu katika maisha yangu, ninaomba ikapate kusumbuliwa na kuaibika na kufa milele kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba utukufu wa baba zangu, utukufu wa babu zangu ambao umezikwa kwa sababu ya kuabudu sanamu, kwa sababu ya kuabudu mashetani, ninaomba utukufu ambao uliweka rejea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Mikataba yoyote kati ya baba zangu, babu zangu na ulimwengu wa giza na mamlaka zozote za shetani kinyume na utukufu katika maisha yangu, ninavunja mikataba hiyo kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Ninavunja mikataba hiyo kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Ninavunja mikataba hiyo kwa damu ya Yesu wa Nazareti katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba utukufu wa familia yangu ukapate kurejeshwa katika jina la Yesu. E mfalme wa utukufu, inuka Bwana, niinue Baba kutoka utukufu kwenda utukufu kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya Goliati ambaye anapambana na utukufu wangu, ewe Goliati, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo Baba, ninaomba roho yoyote ya Ikabod ambayo inapambana na hatima yangu, roho yoyote ya Ikabod ambayo inapambana na hatima yangu, ninaomba asubuhi ya leo Ikabod kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya matatizo, changamoto za maisha ambayo inaharibu utukufu wa maisha yangu, ninaomba hizo changamoto, ninaomba hayo matatizo kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba miguu yangu ikatae kurudi nyuma. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya utukufu wangu ambao uliibiwa toka nikiwa tumboni kwa mama yangu, ninaomba asubuhi ya leo ule utukufu rejea kwenye maisha yangu. Roho ambayo initesa nikiwa mdogo, kwa magonjwa, kwa maradhi na matatizo mbalimbali, ili nyota yangu ising'ae. Ninarejesha nyota yangu, ninarejesha baraka zangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Kariandorobose. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, wale wanaoharibu utukufu wa wanadamu, wale wanaoiba utukufu wa wanadamu, ninaomba waniachilie wapate kufa wao kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote inayoendelea kukazia ile nira ya uovu katika maisha yangu, uovu wa uzinzi, uovu wa uongo, uovu wa wizi, uovu wa mawazo mabaya, uovu wa kukata tamaa, uovu wa kuchoka, uovu wa kurudi nyuma, uovu wa kushindwa, achia maisha yangu. Nira, sikia sauti ya Bwana katika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo siku zangu zikanene mema kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo jambo lolote jema ambao umelikusudia juu ya maisha yangu, ninaomba likatokee katika jina la Yesu. Jambo lolote la utukufu ambao umekusudia kwenye maisha yangu, naomba likatokee katika jina la Yesu. Hakika macho yangu yanaona Bwana analolifanya kwa ajili ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika, hutabadilika, unabaki kuwa ni Mungu. Pokea sifa na shukrani. Asante kusikia dua yangu asubuhi ya leo. Baba, ninakuabudu wewe peke yako. Hakika wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu. Baba, asante asubuhi ya leo, asante kusikia maombi yangu. Ninaliabudu jina lako, ninalitukuza jina lako pekee, katika jina la Yesu, amen. Tuombee taifa. Sema Baba, kwa jina la Yesu tunamwombea rais ya kiongozi wa nchi hii, tunamwombea Mama Samia Suluhu Hassan kwamba neema ya Mungu ikawe juu yake, kwamba ukampe hekima akaweze kufanya kile ulichokusudia.
Naomba rais, namwombea rais neema ya Mungu kampe
Tunaomba mkono wako Baba ukakamate moyo wake, ukamwongoze kule ambako unataka.
muongoze kule
Kila mipango ya adui kuharibu moyo wake tunaitengua katika jina la Yesu. Mpe macho ya kuona, mpe masikio ya kusikia, ongea naye kwenye ndoto, ili Baba kile ulichokusudia kwa taifa la Tanzania katika majira na wakati huu kikapate kutimilika. Maana mawazo unayowaza sio mabaya, ni mawazo ya mema. Ninaomba neema kwa taifa hili, maana Baba, amani ya taifa hili ndiyo inakuwa ni amani yetu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba neema kwa ajili ya viongozi, ukawape hekima ili wakatende haki. Matendo yoyote ya giza, uharibifu, umbuka kwa jina la Yesu, umbuka kwa jina la Yesu. Baba, tupe neema, taifa hili likawe na amani na utulivu. Linda vyombo vya usalama, wasaidie wakawe na utulivu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaliombea kanisa la Tanzania kwamba ukapate kulibariki, ukalete umoja katika mwili wa Kristo, ukaweke tumaini jipya tena, amani ya Kristo ipitayo akili za wanadamu ikapate kwenda kutawala taifa hili. Baba, tunaomba neema kwa ajili ya viongozi wa kanisa, ukapate kuwapa kibali, kukatokee roho ya unyenyekevu, wakapate kutimilikia kusudi katika jina la Yesu. Mungu wetu nakushukuru, asante kwa ajili ya Tanzania. Tunaombea mwili wa Kristo, tunaomba Bwana roho ya uamsho inuke, matendo ya miujiza na maajabu yakafanyike, na Yesu Kristo akahubiriwe katika jina la Yesu. Baba, tunaombea huduma ya Success Chapel, tunaomba kibali e Bwana, tunaomba neema kwa huduma hii ambayo umeanzisha katika mlima huu.
Naombea huruma,
Baba, ukaifanye kuwa ni huduma ya utukufu, ukalete mataifa maelfu kwa ajili ya huduma hii, ili watu wakakujua wewe kupitia mlima huu ulioinua Bwana.
kaifanye katika tia mlima huu,
Tunaomba Mungu wa mbinguni, chochote ambacho hujakipanda kwenye huduma hii kikapate kung'olewa katika jina la Yesu. Chochote ambacho hujakipanda kwenye huduma hii tunaomba kikapate kung'olewa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kibali kwa ajili ya huduma hii. Baba, tunaomba kibali kwa ajili ya huduma hii katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu wa mbinguni, lile kusudi uliweka kwa ajili ya huduma hii likapate kutimilika. Maadui wowote waliosimama kinyume cha huduma hii Wakapate kusambaratika katika jina la Yesu.
Katika jina
Baba, tunakushukuru, asante kusikia dua na maombi yetu, asante kusikia sala na maombi yetu. Tunalishukuru jina lako, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Twende pamoja tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.